Hello, mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu Amina Nasibu. Siku hii ya leo ninaenda kuonyesha matokeo mazuri na ya haraka unapokuwa unatumia Rayrose product. Unapokuwa na Rayrose product ya nywele fupi, unafanya nywele yako fupi kuonekana ni nzuri yenye kupendeza na muonekano mzuri. Pia unapokuwa unatumia hapo hapo matokeo unayapata unapokuwa unamaliza kuweka dawa ya nywele. Unapotumia dawa ya nywele ya Rayrose, nywele yako itakuwa na mawimbi na nywele zilizojisokota vizuri na kuonekana una shine na kupendeza vizuri. Baada ya hapo unamaliza, unatumia mafuta ya nywele fupi yanayofanya nywele yako kuwa nyeusi na yenye kupendeza na mvuto zaidi. Kisha unapokuwa na hivyo vitu, unapomaliza kutumia Rayrose Short Hair Relaxer, unatakiwa uoshe nywele yako kwa kutumia shampoo ambayo inaipa nywele yako mvuto, inafanya nywele yako kuwa laini, inaondoa pia mba, kuondoa ule usumbufu wa nywele kuwasha. Kuna ngozi ambazo zinakuwepo zinawasha lakini hawana mba, na pia zinakuwepo na mba ambazo zinaonekana. Ukitumia Rayrose shampoo unaondoa usumbufu wote, na unapokuwa unaweka dawa yako nywele yako inakuwa safe na salama kabisa, na unapokuwa unabaki tu kupaka mafuta, maana nywele ya kuweka dawa sio kila mara utakuwa unaiosha, hapana. Unapokuwa unatumia hivi vitu nywele yako inakuwa nzuri na yenye kupendeza. Tumia Rayrose product, tumia Rayrose Short Hair Oil, tumia Rayrose Short Hair Oil Relaxer, Short Hair Relaxer, pia shampoo ya Rayrose kupata matokeo mazuri na ya haraka. Wengi wanatumia na wanafurahi, na ni dawa nzuri ambayo haina madhara, inakupa muonekano mzuri na wenye kupendeza katika nywele zako. Na unapokuwa unatoka, uwe mdada umenyoa ama mkaka umenyoa, unapendeza zaidi unapokuwa na Rayrose product. Ni hicho tu nilichokuwa nataka kushare na nyie siku hii ya leo. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu Amina Nasibu, nawapenda sana. Bye.